Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh? I think the couscous is...
Karibu katika chaneli yenu pendwa ya DMENDTV. Moja kati ya siri kubwa ambayo hakuna mtu yoyote amewahi kubaini wala kiumbe chochote kinachojua kuhusu siri hiyo ni maisha baada ya kifo, kwani nadharia zimekuwa ni nyingi na kutopata jibu moja ambalo litauthibitisha ukweli na usahihi kuhusiana na maisha baada ya kifo. Lakini wengi tumekuwa tukiamini ya kwamba tukifa tunaenda mbinguni au motoni kutokana na matendo ambayo utakuwa umeyatenda hapa duniani yakiwa yanahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini swali la kujiuliza, je, maisha ambayo tutaishi huko mbinguni ni mfano wa maisha ya hapa duniani au la? Hakuna jibu rasmi, bali nadharia zitakuwa nyingi sana sana ambazo zikijaribu kuelezea uzuri wa mbingu, kutengeneza picha na maneno mazuri ambayo yatamvutia Mkristo au mtu yoyote yule wa dini tofauti aamini ya kwamba mbinguni kupo na baada ya kifo ndipo tutaelekea. Na hapa ndipo unaibuka usemi ambao unasema ya kwamba ni heri ukaamini ya kwamba Mungu yupo kuliko usiamini, mwisho wa siku ukamkuta, ikiwa inamaanisha bora kinga kuliko tiba. Ni kweli kwamba kila nafsi itaonja umauti na vitu ambavyo vitabakia hapa duniani ni ardhi, milima na mabonde, lakini nyasi, miti, nyumba ambazo tumejenga na viumbe wote wa majini pamoja na ardhini, vyote hivyo vitaonja umauti na kusambaratika kabisa katika uso wa dunia. Hivyo ni vyema kujiandaa na tusijisahau ya kwamba sisi ni wapitaji tu katika hii dunia, tunaishi ili kutimiza kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho natamani ukijue katika makala hii ni siri ya kipekee ambayo hatuijui mimi na wewe kuhusu sayansi na teknolojia ambayo inatumika na watu wa nje alimaarufu kama wazungu kuweza kuwasiliana na watu ambao walifariki kitambo, huku wakiwahoji na kuwauliza maswali mbalimbali ili wapatiwe majibu ya kwamba je, ni kweli kuna sehemu ambayo ipo tunayoijua kama mbinguni na motoni? Lakini majibu yamekuwa ya tofauti sana, yamekuwa yakisadiki kuko mbinguni tu. Lakini simaanishi ya kwamba utende dhambi baada ya kufahamu au kusikia kuna mbinguni tu basi ukajipa matumaini ya moja kwa moja. Hapana. Moja kati ya kifaa kiitwacho Spirit Box, ambacho kifaa hichi ni mfano wa radio call. Mara nyingi kifaa hiki kimekuwa kikitumika na watu wa nje almaarufu kama wazungu kuwasiliana na watu ambao walishafariki na kuwauliza maswali mbalimbali, huku zikisikika sauti za roho za watu wengine zikicheka na mazungumzo ya hapa na pale, kuonyesha ya kwamba kuna maisha mazuri sana tena yasiyo na bughudha. Kupitia kifaa hichi kiitwacho Spirit Box, wengi wamekuwa wakikitumia kama moja ya njia ya kuongea na watu ambao walishafariki, huku wengine wakiweka vifaa hivyo juu ya makaburi ya wapendwa wao ambao walishafariki kitambo, wakiwasiliana, huku zikisikika sauti za watu wakiongea kutoka kwenye kifaa hicho kiitwacho Spirit Box, huku mlengwa ambaye akiulizwa jambo kuhusu maisha ya huko mbinguni anajibu kulingana na maswali jinsi yanavyoulizwa. Hii imezidi kuwa ni ajabu kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nimeshtuka na kujiuliza, kwanza mtu ambaye aligundua kifaa hichi, yeye alitumia teknolojia ya aina gani ambayo inaweza ikanasa sauti hadi za nafsi za watu waliokwisha kutangulia? Nikabaki sina majibu. Basi nikajaribu kutafuta hata kumpata jina la mtu ambaye amegundua vifaa hivi, lakini bado hata jina lake sikuliona, bali nilikuta tu ni kundi la watu wengi wakiwa wanavitumia vifaa hivi kupimia ukaribu wao pamoja na roho hizi za marehemu waliokwisha tangulia. Ila majibu ambayo yakaja kichwani kwa haraka haraka ni kwamba imefikia hatua binadamu anataka kujifananisha na Mungu, na ikanikumbushia historia ya mnara wa Babeli, pindi ambapo wanadamu walikuwa wakijenga mnara huo ili wamfikie Mwenyezi Mungu. Hivyo katika uchunguzi nilioufanya Nikakutana na moja ya video ambayo imesambazwa katika mitandao ya kijamii kumuhusu mcheza mpira maarufu wa kikapu ajulikanaye kama Kobe Bryant ambaye alifariki pamoja na mwanaye aitwaye Vanessa katika ajali ya helikopta. Nikaifungua video ile kwa umakini huku nikiisikiliza. Nikaona kifaa kilicho rekodi sauti ya Kobe Bryant akilalamika ya kwamba mwanaye amefariki akiwa mdogo sana, huku sauti ya jamaa ambaye alikuwa akimhoji Kobe Bryant ajulikanaye kama Gold Rush aache kumhoji sababu kuna huzuni kubwa ambayo ameiacha. Hivyo majibu yake yalikuwa ni nope, emotion is still there. Hayo ndo yalikuwa majibu yake. Lakini jamaa huyu aitwaye Gold Rush ambaye amefungua chaneli yake inayojihusisha na utafiti wa siri za roho, hasa kuwasiliana na watu waliofariki kitambo, alilazimisha kumhoji Kobe Bryant ya kwamba yeye yupo wapi, na Kobe Bryant alichomjibu ni kwamba yupo mbinguni, maana yake I'm in heaven. Kwa haraka haraka nikajiuliza maswali ya kwamba inaweza ikawa ni editing au labda ni video ya kutengeneza zile sauti ambazo nilikuwa nikizisikia labda zimetengenezwa. Hivyo nikajaribu kushuka mpaka eneo la comment, nikakuta mapokeo ya watu walio comment ni makubwa, hasa kwa kusapoti kitu hicho kuwa ni cha ukweli, na huku wengine wakijaribu kumwambia siku nyingine ujaribu kumuhoji na mwanaye Vanessa, yaani mtoto wa Kobe Bryant. Hivyo nikazidi kuamini ya kwamba vifaa hivyo ambavyo vinatumika kuwasiliana na watu ambao wamefariki kitambo si vigeni kwa wenzetu, na maana vimesambaa kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anashtuka na watu wengi wanavitumia vifaa hivyo. Ndipo nikafunga mjadala, kwani wazungu wamekuwa ni kipaumbele kutumia teknolojia ya spirit box kuwasiliana na watu ambao walishakwisha tangulia. Pia huwa wanatumia na kamera maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kunasa viumbe wa ajabu, lakini pia kamera hizo zimekuwa zikinasa vivuli vya mizimu ya watu ambao wanawafahamu. Na mambo yote haya ni kwa ajili ya kuthibitishia ulimwengu kuwa kuna maisha mengine baada ya kifo. Tena isitoshe, zipo hadi application za simu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya mtumiaji wa simu. Kama atahitaji kuwasiliana na watu ambao walikwisha tangulia, basi anaingiza application hiyo na kuifungua, kisha inaanza kufanya kazi. Ukijaribu kuuliza maswali utajibiwa kadri jinsi unavyouliza. Pia ukitaka kupima ya kwamba eneo lilopo kuna nafsi za watu wangapi ambazo zinakuzunguka, au tunasema kuna mizimu ya watu wangapi ambayo inakuzunguka, basi application hiyo inakuonyesha. Lakini application hii ya Spirit Box haitumiki na simu yoyote zaidi ya simu za Samsung, Nokia Original ambazo ni za touch, iPhone, simu za Duos na simu za kampuni ya Mac. Hivyo kwa wewe mwenye simu ya kawaida kama Tecno hazisapoti application hiyo kwa sababu zinahitaji simu zenye uwezo wa magnetism. Watafiti wengi wamegundua ya kwamba kuzika miili ya watu ambao wamekufa karibu na nyumba ambayo waliishaishi mwanzoni hatari, kwa sababu roho ama nafsi za watu hao zinapata urahisi sana kuishi maeneo ambayo makaburi yao yapo, lakini pia kwenye mazingira ambayo wanayafahamu, yaani kutoka hapo awali, toka akiwa mdogo au enzi za ujana wake mpaka mauti unamkuta. Hivyo roho hizo au nafsi hizo zinaweza zikarudi na kuwasumbua watu ambao wanaishi maeneo hayo, lakini kutokana na mila na desturi zinawalazimu watu wengine wafanye hivyo, hasa kuzika miili ya watu waliofariki majumbani kwao. Asante sana kwa kunisikiliza katika makala hii, na kuomba ubinye subscribe button hapo chini ya video yako mkono wako wa kulia. Pia unaweza ukashare, ukalike na kucomment, na tukutane katika makala nyingine. Asante sana na bye bye.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?
I think the couscous is.
Oh. Moyo wangu wote nilikupa Nashangaa mimi narudi home umepita. Bora ungesema kulizika kuliko maumivu uliyoniachia. Moyo wangu daima utakusamehe na machungu zaidi bifo kukunamwewe. Uwepo wako ulisibu shida, malazi na mateso niandama. Kuondoka kwako kulifanya tuselewane mpaka siku ya Kiyama. Ukaona uende kuvumilia shida umeshindwa. Ukaona uende kuvumilia shida umeshindwa.